Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Kupita JNR Mtita TV.
Oi, ebana ni aje, niseme ni vipi, upo freshi? Niseme asante tu kwa kuweza kuishika simu yako na kuichagua JNR Mtita TV kuwa channel yako pendwa ya online au vipi bana? Sisi tupo kwa ajili yako, nawe pia upo kwa ajili yetu sisi. Asante ni ya umuhimu sana kwako kwa sababu wewe ndio bosi wetu sisi. Bana, hii ni Tano za Wana kupitia JNR Mtita TV, ndo point ya msingi. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuisapoti. Nikushukuru wewe ambao unaendelea kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram @JNRMtitaTV, inakuwa fresh zaidi. Leo nipo na wanangu kizazi kipya kabisa, na waleta kwenu kwa mara ya kwanza, mnawatazama, mnawatambua kupitia Tano za Wana JNR Mtita TV. Balsam. Kwa nini Balsam mzee?
Actually kiufupi Balsam, jina langu halisi naitwa Baraka na mama yangu anaitwa Samaira. Kwa hiyo nilijiita Balsam kama muunganiko wa jina langu halisi na jina la mama yangu kwa heshima yake, kwa sababu mama yangu nilimpoteza kitambo sana mwaka 2006 nakumbuka. Kwa hiyo nimejiweka pale kama niwe namkumbuka mama yangu, afu pia kila ninachofanya kiende na baraka ya mama yangu.
Bana mwanangu katisha sana, ndo kwanza kwa mara ya kwanza nakutana na artisti ambaye anachukua jina lake analikatisha, anaongezea na la mama yake, afu anapata jina fulani ambalo limetulia zaidi. Wengi tunatumia majina ya baba zetu, ni wachache sana ambao wanatumia majina ya mama zao. Kwa sababu ya msingi ambao kaitoa, sina budi tu kumwambia pole, na kwa sababu unahitaji baraka za mama, mzee wangu, zipo umezipata. Kwa nini mmeamua kuungana nyinyi pamoja na kufanya mziki wa pamoja?
In short naweza nikasema kwamba mimi na mwanangu tumejuana ni maeneo fulani hivi tulikutana. Hata tulipokutana tulikuwa tuna vibe tu pamoja nini, ushikaji ukawa mwingi. Baadaye tukawa tujua mara wote tunaimba, umeona? Baadaye tukaja tukamizana kwamba da mwanangu mnafanya kazi za music na yeye pia hivyo. Na kubwa ilikuwa ni chuo bana, nilikutana naye chuo. Kozi moja kabisa. Kwa hiyo tulipokutana pale kila mtu akamsikiliza mwenzake. Tukaona kama tuna kitu wote, umeona? Kwa hiyo tukaamua kufanya jambo, maana kwenye kuungana ile kushirikiana. Kuungana ile kushirikiana pia ile tunaona kama vile ni nzuri zaidi, maana siku zote organization nini ni kitu moja kikubwa sana kinaweza kusogeza watu. Kwa hiyo tukaona bora tufanye kazi zote pamoja. Na ndo kama hivyo tumeamua kufanya kazi pamoja na kazi zingine zinakuja.
Mara nyingi watu wakiungana, inapokuja swala la pesa inakuwa sababu ya wao kutengana. Je, mmejipangaje juu ya hilo swala kwenu?
Ya kwanza kabisa kitu ambacho unakizungumzia ni cha ukweli, lakini kuna sababu pia zinasababishaga mpaka hayo mambo yanatokea. Na sababu zenyewe zinaanzia mwanzo, tangu mlivyokutana, jinsi mlivyokutana, jinsi mlivyotengeneza bondi zenu na vitu kama hivyo. Lakini kwa mimi na mwanangu actually niseme tu kwamba tumeungana, lakini sio kama kundi, tunaungana ili kupushiana. Kwa mfano sasa hivi tumefanya kazi za pamoja, lakini baadaye tunaenda kazi za moja moja ili tu kusapotiana kwenda. Lakini all in all mimi na mwanangu tuko na bondi nzuri sana, na hadi tumeungana kuna vitu ambavyo tulipima, na sio sisi tu, hata watu ambao walikuwa nyuma yetu walituambia kwamba it's a good thing kama tukaungana tukafanya kitu kwa pamoja, kwa sababu even our hobbies, vitu tunavyovipendelea, vitu ambavyo tunavichukia, tabia zetu zinafanana. Kwa hiyo nadhani hatutofeli kwa hilo, kwa sababu wengi wanafeliki kutokana na hivyo. Unakuta mmoja mlevi, mwingine sio mlevi, mwingine anapenda style fulani, mwingine hapendi. Kwa hiyo wanajikuta wanakwama kutokana hata na tabia zao ambazo wamekutana nazo na wakaungana hivyo hivyo kibishi. Lakini mimi na mwanangu hatujaungana kibishi. Tumeungana kwa sababu tunajua future yetu iko vipi, tunajua nini tunataka kwa pamoja, na tunajua tunaelekea wapi. Yeah.
Je, kwa hivi sasa mmeshapata mtu wa kuwasimamia au ndio hivyo mnapambana wenyewe? Mimi nikichukua hela huku, nikichukua huku, tunachanga mzee, tunaingia studio.
Yeah, actually iko hivyo. Kwa sasa hivi hatujapata mtu rasmi wa kusema atusimamie zaidi ya rafiki zetu, labda wanetu tunapokuwa sehemu wanatuchangia kiasi kidogo. In short hatuna management, hatuna sponsor. Ni sisi wenyewe tu tunahangaika, tunajichanga changa, tunafanya vishughuli vidogo vidogo. Mwisho wa siku tunaingia studio, hivyo tunafanya.
Mnajitazamia wapi katika muziki wenu ambao mnaufanya?
Kwanza kabisa sisi ni watu ambao tunaamini sana katika vipaji vyetu kuliko kitu kingine chochote, pamoja na mambo mengine ambayo tunayafanya. Kwa hiyo all in all tunajiona mbali sana, tunajiona mbali sana kwa sababu talent ya mwanangu ni kubwa na siipingi talent yangu pia, tuko vizuri. Kwa hiyo tu ni namna tutakavyojipanga, ni namna tutakavyo, yani aina ya watu tutakaokutana nao na jinsi tutakavyofanya kazi zetu, na nadhani tutatoka. Actually tunajiona mbali sana.
Muziki wa sasa hivi umekuwa rahisi sana, tuseme hivyo, kama utatumia vizuri zaidi mitandao ya kijamii. Je, nyinyi kwa upande wenu mmejikita vipi kutumia nguvu yenu katika mitandao ya kijamii ili muweze kufahamika kwa haraka zaidi?
Yes, moja ya kitu ambacho nilizungumza na rafiki yangu kabla hata hatujatengeneza ile bondi yetu, tukasema kwamba ni vizuri kwanza tutafute fan page. Tutafute watu ambao ni moja kwa moja, hata kama ni watu 500, lakini watu ambao tukiachia kazi, tunajua moja kwa moja tuna watu 500 ambao automatically lazima wataangalia. Yeah, kwa hiyo kuhusu mambo ya mitandao ya kijamii, we are good actually, japo sio sana, lakini tuna account zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram ambazo tunajua kabisa tukiachia ngoma zetu kuna views pale, watu wetu ambao wanaangalia.
Washikaji wana ngoma yao mpya inaitwa Dharau. Kwa nini kwanza tumeamua kutumia title ya Dharau?
Tumeamua dharau actually ni idea ya kawaida kwa mtu kuisikiliza, lakini kwa kilichozungumziwa ndani ya ngoma kwa maana ya content ni kitu ambacho kidogo kina utofauti. Siwezi kusema ni kipya, lakini kwa game ya sasa hivi ni kitu fulani ambacho ni adimu kidogo kukisikiliza kwa ngoma zingine ambazo nyingi zinatoka. Dharau actually idea alileta mwanangu hapo, akasema kwamba wakati tunataka kufanya ngoma tulikuwa tumekuja na idea nyingi sana, lakini siku nakumbuka ilikuwa mida ya kama saa 3 hivi asubuhi alinipigia simu akaniambia kwamba mwanangu, kuna idea nimeipata. Nikamuuliza idea gani? Akasema idea yangu ni dharau. Nikamwambia dharau vipi? Akaniambia dharau kwamba kuna mwanamke, umeona huyu mwanamke ambaye mimi nakuwa namuelewa na nampa kila kitu anachokihitaji, lakini yote ambao upendo unakuwa ananionyesha unakuwa nini? Unakuwa ni maigizo, na anafika mbali zaidi kwamba anataka kunipa sumu. Ukisikiliza vizuri verse ya kwanza kwenye michano ya mwanangu, utasikia kuna sehemu mwanamke anataka kumpa sumu mshikaji, umeona, lakini mwisho wa siku mipango yake inakuwa inafeli, Mungu anakuwa anasaidia, mshikaji anapona. Kwa hiyo ni mwanamke fulani hivi ambaye ananidharau pamoja na yote ninayomfanyia, mema ninayomfanyia, ana plan hadi kuniua nini hivyo. Lakini ukifuatilia tena vizuri verse ya pili, idea inakuja inabadilika. Ndio maana nikasema sio kitu cha kawaida kukisikia kwenye game ya sasa hivi. Verse ya pili inakuja inabadilika kwamba yule mwanamke sasa anakuja kuelezewa kwamba yote uliokuwa unafikiria sio. Ndio utaangalia verse ya pili, jamaa anaanza no no, ulichowaza umekosea sana, anaanza kumueleza mambo yalikuwa vipi. Kwa sababu yote alikuwa anafanya labda kwa sababu ya wivu, alikuwa anaona niko na rafiki yangu wa kike niko naye, akahisi labda natoka naye. Kwa hiyo nikanamuelekeza ulichowaza umekosea, haiko hivyo nini na nini, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumejaribu kumuelezea huyu mwanamke mwenye dharau, lakini verse ya pili tumejaribu kufanya solution ili kila mtu aelewe kwamba okay, sawa kimefanyika hiki, lakini mwisho wa siku what happens, nini kinatokea baada ya hii dharau. Kwa hiyo tumejaribu kuelezea vitu vingi sana katika ngoma moja, na nahisi watu wakisikiliza wataelewa zaidi kile ninachokizungumza.
Oi, tano za wana kupitia JNR Mtita TV ndo point ya msingi. Mwisho wa mwaka tumeamua kuja kwa design fulani hivi kwamba washikaji tunapiga nao story alafu tunawapa nafasi ya kuperform wimbo wao ili tuweze kufahamu ni nini ambacho kimezungumziwa. Don't go anywhere, back na sisi ili uweze kuenjoy na sisi zaidi.
Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Kupita JNR Mtita TV. Namba 5.
Ah, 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 ah.
Safari Ya mapenzi na milima na mabonde, siwezi kuyafosi kaka Jala na Makonde. Lijua nkikujali na mapenzi atadumu, ukamua kwenda mbali bibi, ukanipa sumu. Mi bado najiuliza vini kweli ameujiza. Mungu ameniokoa, ala thanks Jesus. Watu badilika sana nowadays, muonekano hausadifu kabisa liomo ndani. Sasura ya upole kanisani ukosekani, matendo ya shetani ungekuwa tumpagani. Maana ueleweki ni binti majini, maana wema umepotea, ubao unachochea na kuuliza unakemea, majibu naotea, no more sikutaki, mbele wetembea, na sumu ingekolea, da mapema ishapotea.
Ulinidharau na kunishusha heshima, ukanisahau na kunitupa mazima. Ulinidharau na kunishusha heshima, ukanisahau na kunitupa mazima.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita JNR Mtita TV.
Oi, back to the show. Umetoka kuitazama Dharau, washikaji wakiperform live kabisa kupitia tano za wana JNR Mtita TV ndo pointi. Kuna mstari unasema sitaki kuyafosi kama Kajala na Makonde. Imekuwaje huu mstari mzee?
Bana, hapa mstari kwanza kipindi fulani hivi huyu Harmonize alivyokuwa ameachana na mpenzi wake Kajala. Hasa kipindi fulani hivi akawa anatoboka sana nini, anampa range, anamwahidi range, vitu gani, yani kama kumjali, kumfanyaje, kumhudumia ili fanyaje arudi. Hasa mimi kwa upande wangu hapa, yani kama hapo nimefanyaje, nimeona kama siwezi, maana kwa tukio nilofanyiwa kwenye ngoma za Dharau hadi nimetaka kupewa sumu, nikaona kabisa ni kwamba da, haya mapenzi haya mimi siwezi, kuna vitu siwezi nikavifanya kwa ajili ya mwanamke tu, fanyaje ili arudi. Maana kama ameshakukataa, kama inaona kama imeshindikana, then siwezi nikayaforce. Ndio maana imemaanisha kwamba siwezi kuyaforce kama Kajala na Makonde. Ila kwa upande wake yeye anajua labda thamani yake ya huyo mwanamke alivyokuwa kwake, kwa kuona bana huyo mwanamke siwezi nikampoteza. That's why akaamua kufanya kila kitu ili arudi. Ila kwa upande wangu mimi hapo, kwa kitu nilichofanyiwa siwezi kafanya nikamforce arudi, umeona? Kwa baba ameshakubali, wewe nenda, sitaki dharau.
Oh, sitaki dharau. Wewe ukienda nenda, mesifosi kama Makonde, si mambo ya kutoa range nini urudi. Hiyo time Max ya anasema hana kabisa yani. Wewe kwa upande wako vipi yani, baby akishazingua huwezi kuforce kama Harmonize baby arudi maisha yaende?
Mimi kwanza itategemeana nimempenda kiasi gani. Kama nilimpenda sana and still naona bado ana muhimu kwenye maisha yangu, anarudi tu fresh. Kama hivyo hela ninazo, range kitu gani bro, natoa tu nyama.
Bana, asante sana washikaji zangu kwa time yenu au vipi eh? Bana, mwisho wa mwaka tumeamua kubadilisha mfumo fulani hivi, washikaji hatuwapi time ya kutangaza zile ngoma zao tano wanazozikubali, ila tunawapa nafasi wao waweze kuperform ngoma yao ili kujitengenezea njia zaidi, au vipi bana? Asanteni kwa time yenu. Mkipata goma lingine Maxi na Basam kiroho safi lileteni hapa ndo kwenu, au vipi wanangu? Asante sana Director Tony nyuma ya kamera kwa kuweza kuhakikisha tunapata picha nzuri na sauti inasikika fresh zaidi, au vipi bana? Heshima za kutosha kwake, heshima za kutosha ziende kwao. JNR Mtita Unisex Salon, hao jamaa wanafanikisha swala zima la muonekano wangu. Nataka nikusisitize tu na wewe pia, hebu hakikisha unajiweka fresh. Sifa mojawapo ni muonekano. Ukiwa na muonekano mzuri, sehemu yoyote unaingia na mtu yoyote unaongea naye na anakukubali pia. Mbali ya muonekano wa mwili wako, pia unaweza ukalipendezesha geto lako kupitia TOK General Supply. Hao jamaa ni mabingwa wa kuuza bidhaa zote za majumbani, au vipi bana? Hakikisha nyumba yako inakuwa ya kisasa zaidi kupitia TOK General Supplier, na hata geto lako, hata kile chumba kimoja tunachomiliki kinakuwa na muonekano mzuri zaidi ukiwatumia TOK General Supplier. Sina lingine la kusema zaidi ya kusema nawapenda sana, tukutane next week.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.
Tanozawana. Tanozawana. Kupita J&R Mtita TV.